Ya, watu wangu, mambo ni kama kawaida ye. Habari zenu, mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Na natumai pia nyinyi mahali muko, mko wazima. Mahali penye uko, una mahali penye uko, una watch hii mshene yangu. Mahali penye uko, tafadhali subscribe, ushare, ucomment, ulike. Na kama uko na channel pia wewe ukishare uniambie nifate na kufata mara hiyo hiyo. Yeah, sababu ni lazima tu grow pamoja. Yeah, ukisubscribe kwangu na mimi nikipita kwako pia mimi napita nayo. Yeah, juu hapa ni kusaidiana. Yeah, so mimi nimeona nilikuwa napita pita zangu kidogo napita pita kidogo hivi. Nikakutana na picha fulani hapo, video fulani. Msichana ako Gulf analia. Wale wasichana tuko Gulf, tafadhali tuombe Mungu atupe nini? Hekima. Tuombe Mungu atupe hekima na maarifa jinsi ya kuzitumia hizi pesa zetu. Sababu huku hakuna kulala, hakuna kugonjeka, kuna kugonjeka, hakuna kutibiwa, na kuna kutibiwa, hakuna kupumzika. Hata kama umekata kidole iko karibu kukatika, lazima tu utafua, lazima tu utafanya kazi. So watu wangu, kuna hii kitu nataka niwaambie. Na hii kitu ni ya huzuni sana. Sababu wewe unafika mahali unaamini mtu, unamtumia pesa. Gay, Jesus. Unafika mahali unaamini mtu kabisa ni wa familia yako. Unachukua tu pesa yako unamtumia. Mungu wangu, mwanadamu wangu. Hey, unachukua pesa zako unamtumia tu vizuri. Imagine mtu wewe uko huku unamwamini, unajua huyu tumeishi, tumekaa na yeye, tumefanya na yeye kazi, tumehustle vizuri sana, anaweza akaniekea pesa zangu, anaweza akafanya nini, akanichukulia pesa zangu akaniekea mahali fulani. Jesus. Akili yake inasoma vingine vile wewe unafikiria. Roho yake inasoma vingine vile wewe unafikiria. Mungu wangu. Hizi pesa tunaamuka tunalia, tunakesha tukilia. Haki ya Mungu, si mtuhurumie, tunahuru pesa. Lakini sisi pia wenyewe. Unaweza fika mahali nyumba yenye uko ndani. Huwezi ukalaumu mwenye anatuma pesa na huwezi ukalaumu mwenye anakula. Mwenye anakula huyo, mwenye anakula lazima tu tutamlaumu. Sababu nini? Kuna msichana ametuma pesa zake kwa mtoto wa anti yake ama kazini yake kama anamwamini. Imagine ameenda kwa bank, kutoka kwa bank vizuri, kufika kwa nyumba, kufika kwa njia, ati oh, anarudisha simu ati pesa zimekuwa makaratasi, pesa zimekuwa mabahasha. Mtu wangu, pesa zitageukaje kukuwa makaratasi ile hali umezitoa kwa bank ukaweka kwa mfuko yako? Hata ufanye ukora, pesa za huku zitakulaani, zitakulaani. Hizi pesa tunalilia machozi, zitakulaani mtu wangu, zitakulaani. Tunahangaika usiku na mchana. Mimi ninakutrust na kutumia pesa zangu unakula. Wewe, mimi naye mgongo imekauka hivi kama chuma ya toshi. Hata ya toshi ni mzuri. Hata ya toshi ni mzuri. Hey, Mungu asaidie. Mungu asaidie watu wetu. Kuna wenye hawana wazazi, hawana mahali pa kuweka pesa. Na nyumba yenye wako ndani, hata ukiweka pesa zinaweza zikakuliwa. Kuna wenye wako na wazazi na hawana uwezo ama hawana ile, labda wamezeeka sana, si watu wa kusema wataweka pesa. Na kuna wenye wako na wazazi ndio, lakini sasa hawaeleweki, wako hivi hivi tu. Sasa unaonanga tu afadhali hizi pesa zangu nione mahali